Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto, vile vile Wema Sepetu, kwa sababu Wema Sepetu ndo nakasema kwamba ndo key point, kwa sababu yeye ndo alianzisha baada ya kusema kwamba yeye anapenda kupigwa na mpenzi wake. Sasa leo mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa anafanyiwa interview pale Clouds. Ngoma yake imekuwa imechaguliwa kwa jiwe la wiki, ngoma ya Ex Wangu Remix imechaguliwa kuwa jiwe la wiki, wimbo bora wa wiki. Alikuwa pale by the way, na watu wakawa Adam Chombo akawa amejaribu kumuuliza swali na kumwambia kwamba Wema Sepetu au baadhi ya watu kuna wanawake ambao wanapenda sana kupigwa na wapenzi wao na kuna wengine ambao hawataki kupigwa na wapenzi wao. Wewe upo kwenye upande gani? Kwa sababu Wema Sepetu nimemsikia anasema kwamba yeye anapenda sana kupigwa na mpenzi wake. By the way, nahisi Adam Chombo ameamua kumuuliza swali hilo kwa sababu anajua Wema Sepetu alimuongelea Diamond kwamba alifeel happy kupigwa siku hiyo na Diamond. Sasa namuuliza na Hamisa Mobetto, je, ushawahi kupigwa labda na wewe na ulijisikiaje? Je, unapenda kupigwa wewe kama alivyosema Wema Sepetu? Lakini jibu la mwanadada Hamisa lilikuwa hili. Hem, tusikilize kwanza afu tuone Mange Kimambi alisema nini na maoni ya watu walikuwa wanasema nini.
Chachu chachu ambazo zinaendelea kwenye social media, eti ili mapenzi ya noge, bebi yako inabidi hata akupiga hata kakofi kamoja nini kile, baadaye kwambia I'm sorry na kwa ina make sense. What are you saying about that? Una kwenye mapenzi unapenda zile za mtu akikuletea zile za undava undava au tu polite?
Adam, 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 kwa nini unapenda kuni put in a maybe niseme kwa kidogo, for me, mimi I don't like violence kabisa kabisa.
I want to know from you.
I do not believe kwenye kupigwa.
Nice.
I don't believe kama mwanamke ni sehemu ya kupigwa, na pia siamini pia mwanaume, kwa sababu wanawake wengine pia wanapiga wanaume. Kwa hiyo siamini, I think love can be expressed in a loving way than violence.
Yes.
That's all I can
Hiyo ni maneno ya mwanadada Hamisa Mobetto. Anasema yeye mwenyewe binafsi hapendi kupigwa wala hapendi neno kupigwa kabisa, japokuwa wapo wanaopigana, lakini yeye kwake hapendi kabisa hicho kitu. Sasa Mange Kimambi akaja kuchukua ule ujumbe ambao anasema kwamba siamini kwenye mapenzi ya kupigwa kabisa hata kidogo. Mobetto ndo akasema hivyo. Mange Kimambi akasema kwamba thank you my Misa, thank you Misa, hakuna expression ya love inayo involve karudia mara mbili mbili, sio alikuwa na hasira. Anasema kwamba thank you my Misa, hakuna expression ya love inayo involve any kind of violence, only toxic people think otherwise. Ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi. Maana anamshukuru Hamisa Mobetto kwa maneno aliyosema kwamba yeye haamini kwenye mapenzi ya kupigwa, na akamwambia kwamba asante sana Hamisa Mobetto, hakuna expression ya love inayo involve any kind of violence. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi hapa kwa Mange Kimambi. Kuna watu ambao wanaungana naye kabisa, wengine wanampa hongera sana Hamisa Mobetto kwa ulichokiongea, umefanya kitu cha maana, achana na huyo Wema Sepetu. Unasema kwamba Mange, jamani bado tu tunaendelea na hili swala. Hatari. Mange Kimambi anasema kwamba ndio dia, wanawake wanakufa kwa vipigo, alafu mtu analeta mzaa kweli kwenye issue sensitive kama hii. Hebu jamani acheni masiara. Maana anauliza kwamba Mange Kimambi, unaamka tena hili swala tena, yani toka jana umeamka nalo tena, alafu tena na hivi tena umekuja kuliendeleza. Mange Kimambi akasema kwamba ndiyo kabisa, wanawake wanakufa kwa sababu ya vipigo, alafu mtu analeta mzaa kwenye maswala sensitive kama haya. Anasema kwamba tumsamee tu bure Mange Kimambi, tumwache tu huyu naye ana mapungufu yake. Wasema kwamba Mange Kimambi, hebu naomba tu tumwache tu Wema Sepetu, maana ameshajifunza. Mimi naamini kabisa waliomwongea ni wengi sana, hope atakuwa amejifunza na atabadilika. Wanasema kwamba tatizo Mange, unajua kila mtu ambaye ni star anajua ni kioo cha jamii, wengine ni vioo vya hatari sana. Wanasema kwamba Mange Kimambi, nawaza sana ni kwa nini Wema Sepetu aliongea vile, maana nahisi kabisa kwa sasa hayuko sawa. Hebu mjaribu kuongea naye kwa makini, halafu huenda atakwambia wewe ni dada yake. Kwa nahisi labda Wema Sepetu alikuwa amepitiwa, labda akili yake iko sawa, ndio maana alijikuta anaongea vile. Kwa namwambia Mange Kimambi, hebu jaribu kuongea naye, huenda anaweza kawa kuna kitu kinamsumbua akakuelezea. Unasema kwamba sasa mdada mrembo hivi anapigwaje? Huyu ni hazina ya nyumba na heshima ya ukoo. Kwa hiyo mtu kama Hamisa Mobetto sio wa kumpiga kabisa, na mwanaume yote anayemiliki Hamisa Mobetto afu akaja akampiga, basi hiyo ni tahila, hana akili kabisa, ni mpuuzi. Kwamba Hamisa ni hazina ya nyumba.
hataki kuguswa kabisa. Mwanamke mzuri kama huyu unampigaje? Unaanzaje kumpiga? Anasema kwamba kwani wewe hajawahi kuchezea, kwani hajawahi kuchezea kipigo mpaka amefikia hapo? Lakini sio kwamba amesema hajawahi kupigwa, yeye amesema kwamba haamini katika mapenzi ya kupigana, yani hapendi by the way, na hapendi kabisa kitendo cha kupigwa, kukaa na pigana pigana, hicho kitu kwake hakipendi. Anasema kwamba sema kidogo dada wa kuhusu kocha wa Makolo. Jamani, mambo ya mpira kwamba aongelee kuhusiana na kocha wa Simba si imekuaje? Kwa wanamwambia Mange Kimambi aliongelee pia na hilo. Unasema kwamba ila we dada unapenda sana kumwandama mtu da, hata kumwachia time hamna. Hapana, kwa kweli. Wanasema kwamba mwanamke anapigwa kwa pesa bana, sio ngumi kama za Wema, kutolewa miamala vile. Sio kupigwa ngumi, wanapigwa kwa pesa. Wanasema kwamba Zari na Wema wanapenda alafu hapendi kupigwa wai. Kwamba mbona Zari na Wema wanapenda kupigwa, kwa nini yeye hapendi Hamisa? Kwani Zari kuna sema kusema kwamba anapenda kupigwa jamani, au mnabidi mnaamua kumlisha maneno Zari the Boss Lady? Wewe anasema kwamba caption fupi sana dada yetu tu, hatujazoea hivi. Anasema kwamba mapenzi ya kupigana sio mapenzi kabisa, mimi siwezi na sifurahii haya mambo. Anasema kwamba kwani wewe hujawahi kuchezea kipigo au unaongea tu Mange Kimambi? Na huenda shai kupigwa, ndo maana anaona mtu mwingine tena akianza kupigwa anaona kama ni upuzi, ni oneaji, kwamba watu wanapata ulemavu kwa sababu ya kupigwa, watu wanakimbia familia kwa sababu ya vipigo, kwa inakuwa sio poa. Ndio maana ameamua kusimama na hili swala, analitetea kila kukicha. Jana ameliongelea, ameamka tena sasa hivi yuko na anaendeleza kulizungumzia hili swala kwamba kupigana sio poa. Nasema kwamba kupigwa sio kama unapendwa, it means you have made a mistake, ndio maana unapigwa. Kwa hiyo mtu akikupiga jiulize mara mbili mbili. Kuna wanaume ambao hatupigi, lakini unajikuta mwanamke anakuchokoza kiasi kwamba unatamani kumbutua na kumjeruhi kabisa, au unampiga alafu mwisho wa siku naye anakurudishia hicho kitu. Kwa kweli mimi siwezi kukubali. Huyu ni mwamba mmoja ambaye anasema kwamba ukimpiga mke wake afu akamrudishia, hapo ndo mwanamke atakubali, atampiga kadiri anavyojua yeye. Anasema kwamba sasa mdada mrembo hivi alafu nakuwa tunakuwa single au na kasoro gani wewe Hamisa Mobetto? Anasema kwamba anajivunia sana kiukweli kuwa na dada kama Mange Kimambi ambaye anasimama kwa ajili ya madada wa Tanzania. Hongera sana Mange Kimambi, unatupambania hakika. Sio hao wasiojielewa kina Wema Sepetu wanaongea eti anapenda kupigwa. Huo ni upuzi. Hizo ni baadhi ya comments za watu, sio na maoni gani? Weka mtandao wa nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.